Amina, mbarikiwe sana. Hebu washangilie kwa makofi. Ibada ya leo, hebu mwambie jirani yako ibada ya leo iko tofauti kabisa. Mbarikiwe sana. Kuna jambo kidogo hapa, karibu mlezi kwa muda, alafu tutaendelea. Watu wa ingizo jiandaeni.
Haleluya! Jamani, kuna dharura kidogo, niombe muwe wasikivu kidogo. Tumepata mgeni mchungaji hapa, ana ujumbe kidogo. Kwa hiyo naomba nimpe kama dakika 3 tu, nafikiri atakuwa amemaliza. Karibu mchungaji. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nimefurahi kuwaona. Kwa majina naitwa Mchungaji Stephen Francis, ni makamu askofu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Niko hapa kwa ajili ya tangazo ambao wazee wamenituma wachungaji niwawakilishe kama mtumwa wao asubuhi ya leo. Tarehe 7 mpaka tarehe 10 tunategemea kuwa na mkutano mkubwa pale kwenye viwanja vya shule ya msingi Kanyenye, ambapo tunafanyaga mikutano hata pale ambapo Sifa tulifanyia ule mkutano mwingine. Kwa hiyo tangazo letu ni hili moja, kwa niaba ya wachungaji pamoja na wazee waliokaa hapa, tunawaomba sana siku hiyo mwepo kuanzia hizo tarehe, lakini ukija kwa kweli utakuwa umefanya kosa kubwa kama hujaja na jirani yako na mtu mwingine. Wewe ukimleta mtu, wewe ndio utakayefuatilia mkutano. Ukiisha utakuja naye hapa. Jamani, haleluya! Kwa hiyo anza kumwandaa mtu, mwambie kuna mkutano mzuri, mhubiri mzuri Mr. Morris atakuwa anahubiri pale kwenye hilo tamasha la baraka za Bwana. Ukienda naye pale, unaangalia amekata shauri, akitoka utakuja naye kanisani. Kwa kweli utakuwa umeshiriki kujenga ufalme wa Mungu. Jamani, haleluya! Na jambo la pili, tarehe 8 mpaka tarehe 9, siku hizo za mkutano itakuwa ni semina. Tutafanyia pale kanisa la KKT hapo. Wale viongozi kama bado majina hajaenda, yaende kwa baba yetu na askofu wetu Mzee Shani ili tuweze kuandalia budget. Tutakuwa pia na dada Upendo Mkone kwenye huo mkutano. Tangazo langu ni hilo. Mungu awabariki, niwatakie siku njema ya vijana. Mungu awabariki sana. Ningetamani niendelee kuwepo, lakini toka asubuhi nazo kwenye makanisa, naomba mniruhusu niende kwenye kanisa lingine. Mungu awabariki. Baba, Mungu akubariki sana. Nisameheni kwa kuvuruga kwa utaratibu kidogo. Mungu awabariki.
Amina, barikiwe sana mchungaji, asante sana. Watu wa ingizo niliwaandaa mapema, tunaomba tuingie.
Katika jina la Yesu tunaharibu, tunavunja kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Tunaachilia uwepo wako Mungu, tunaachilia uwepo wako Mungu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Amen. Tuimbe haleluya, hosana na Yahweh. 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 Amen. Kanisa, naomba tuketi. Basi kwa muda na wakati kama huu tunaenda kufungua ibada yetu kwa maombi. Ee Mungu Baba uketie mahali pa juu, tunasema asante, tunaomba ukaanze pamoja na sisi ibada hii. Amen. Basi naomba nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya neno. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Basi ni Jumapili njema na kwa bahati nzuri tumetembelewa na wageni wengi leo. Kwa hiyo nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Mimi ninaitwa Lipasteri Akayanga Kalichukulile Akamwakombe. Ni mwenyeji wa Mbeya, lakini niko hapa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Basi leo tutakwenda kujifunza neno kwa ufupi na tunaendelea na neno letu la maadili, na leo tutakuwa tukiangalia mambo yanayosababisha mmomonyoko wa maadili kwa vijana na kanisa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Basi fungua kwenye Galatia ya 5 na mstari wa 16, tutaanzia hapo.
Shoga yangu nataka pia. Sasa sina, nakuja nayo kwa ajili ya nini kwanza?
Nitasoma neno. Basi nasema, nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia tuenende kwa Roho, kamwe hatutozitimiza tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Tamaa za mwili, tamaa za pesa, magari, majumba zimekuwa ni sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili ndani ya kanisa na hasa kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa tusienende katika tamaa ili tumpendeze Mungu. Bwana asifiwe. Basi neno letu ni hilo kwa leo, na niliwaambia tangu awali ya kwamba tunayo mambo mengi mazuri. Tunao vijana wetu ndani ya kanisa ambao kwa kweli wametuheshimisha sisi na Mungu wetu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kutangaza matangazo mawili ya uchumba. Sema uchumba. Ewa. Na vijana kila siku ninawaambia, tokeni nendeni huko kwenye makanisa mtuletee washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kijana ametuheshimisha kweli kweli. Ameleta binti kutoka Iraki. Kule yanapotengenezwa mabomu kule, yeye ndo kaleta binti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi moja kwa moja studio tuandalie mziki mzuri kwa ajili ya kuwaleta vijana wetu. Ninaanza na tangazo la kwanza, ni mlete kwenu kijana wetu Ibrahim Baraka. Karibu sana. Amen. Studio.
Yaani wa maombi wana walivyochoka, suti kubwa.
Wanauza ntwale kachoma.
Eti maombi.
Moja kwa moja nimlete binti yetu mzuri. Binti amefanyika kuwa baraka hapa kanisani, ni mwimbaji, ni mwana maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Sara Daudi. Njoo. Asante sana.
Huyu usiwe na msita huyu.
Hebu angalia hiyo miwani ilivyomzidi usoni.
Ndio hivi vinakeshaga hivi, vinatuangia kila siku eti vinafanya maombi.
Basi baada ya hapo ninalo tangazo ambalo ni kubwa kuliko, sema kubwa kuliko.
Kubwa kuliko.
Huyu kijana wetu ambaye kanisa hili mnavyoliona zaidi ya 80% ni michango yake.
Shemeji.
Amejitoa sana. Bila yeye huenda tusingejenga hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaletee kwenu kijana wetu mzuri kabisa. Huyu ni Nyatalaiza Fundi. Naona furaha imemzidi kweli kweli.
Shughuli ya shemeji si ndogo, amejenga hadi kanisa.
Basi Nimlete kwenu binti kutoka Iraki. Huyu ni Muiraki jamani, ametoka Iraki kwenye mabomu, naye ni Eva Tutufye.
Mbona mchungaji anatoa vitendo? Huyu naye mchungaji vipi? Mbona washindwa kushikana jamani?
Basi tuanze na vijana wetu huku, ninajua
Jamani, mbona ili kanisa nalo tuacha kushana jamani, simame pamoja.
wameandaa zawadi.
Wale walishakubalika kama ni wachumba.
Vijana wetu hawa kuna zawadi ambayo wameandaa. Vijana wetu hawa kuna zawadi ambayo wameiandaa kwa ajili ya mchumba wake. Karibu sana kwa ajili ya kumpatia zawadi mchumba wako. Wao amempatia Biblia, neno la Mungu. Karibuni kanisa kwa ajili ya mataji kuwapongeza vijana hawa.
Haya mataji kwa gani kwanza?
Mataji yenyewe si wameokota wapi?
Yaani sio kama nani chujio la maji.
Subiri wataona.
Na Nyataraisa fundi amemnong'oneza ana zawadi kwa ajili ya mchumba wake. Karibu kijana, kama una neno la kusema pia karibu sana. Wao anatuonesha pete ya dhahabu safi kabisa namna hiyo, mambo ya Iraki. Wow, safi kabisa, safi kabisa. Karibuni. Kama kuna mtu ana zawadi mataji kwa ajili ya vijana wetu, kama kuna mtu ana neno pia. Wow, safi kabisa, safi. Mataji ya gharama kweli kweli haya, watakao wamepitia Marekani haya.
Studio. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli bosi wangu alikuwa Marekani kidogo, akapita Ukraine akakoswa na bomu, lakini nashukuru Mungu yuko salama. Sasa nina zawadi kidogo ya kuanzia maisha. Ninampa kama milioni 1, milioni 1.34 kwa muda kwa uchumi.
Pesa inaongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Jamani, huyu ni rafiki yangu sana wa muda mrefu. Aliponipatia taarifa kwamba leo nitakuwa na uchumba kanisani, imenibidi nipande ndege haraka haraka. Nilikuwa nje ya nchi kidogo. Nikachukua zawadi yake haraka haraka, nimemletea iPhone Pro Max.
Jamani, kupanda ndege sio njiwa. Ndege jamani sio njiwa. Basi naomba nimwalike mama mchungaji aweze kuwatakia baraka kwenye safari yao ya uchumba. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba vijana mpige magoti. Asante Mungu kwa vijana hawa, naomba watangulie katika hatua zao za uchumba hadi ndoa, kinyume na hapo mapenzi yako yatimizwe. Amen.
Basi studio warudishe kwa mziki mwanana kabisa.
Naye leo namtamani bwana mtangazaji.
Studio, studio, studio. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nirudishe usukani huu kwa kiongozi amalizie ibada yetu kwa kufunga kwa maombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tusimame tufunge ibada yetu kwa maombi. Tunakushukuru Mungu wetu uketi mahali pa juu. Tunapoondoka mahali hapo, naomba uondoke pamoja na sisi. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Yes, my man.
Yes.
Nafikiri umeona.
Nimeona.
Mimi ndio fundi.
Ni kweli.
Mchungaji mwenyewe na appreciate.
Ndio.
Kwanza nafikiri hivi zile drums kanisani ziko sawa sasa hivi?
Ulete zingine bosi pale.
Nafikiri tuagize kutoka Thailand, zile tuna ngozi ngumu sana.
Naelewa.
Sema kwa sababu leo nimetangaza tangazo la kwanza la uchumba. Sina haja ya kuchelewa sana. Si unajua Hapa tunategemea kwenda Tokyo, Japan, I think tutamalizia na Obama.
Najua. Ndio.
Ya, kwa hiyo hapa inabidi tufanye maandalizi mapema ili tuongee kwa mchungaji.
Hiyo nitawaambia tu kwamba hiyo tumepeleka mbele.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo mimi niko ofisini hapa, njoo upesi tuandikishe.
Yeah. Baba mchungaji, mimi nashukuru. Basi ngoja nimpigie Maihani, mchumba wako, niweze kuja naye hapa.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Basi karibu.
Bosi wangu. Amesemaje mchungaji?
Sasa nafikiri mchungaji kama nilivyokuambia ananikubali.
Ndio.
Zaidi ya kunikubali ananipenda. Zaidi ya kunipenda ananithamini. Zaidi sijui nikwambieje. Sasa let me nipigie message. Hello baby.
Yes, darling.
How are you?
I'm so fine.
I just miss you too much.
Niambie.
Oh, sasa nimeongea baba mchungaji hapa.
Ndio.
Ya hapa nataka twende tukandikishe tangazo la kwanza la ndoa ili tuweze kufanya mapema.
Ndio.
So unajua tena chuma mfuko mtu pauliwi.
Ndio.
Uko wapi sasa hivi nikupatie twende kwa baba mchungaji?
Niko hapa maeneo ya nyumbani kwa sababu taarifa ulikuwa umenipa. Nadhani niko vizuri, haina shida.
Dakika 0. Maiman, driver kata. Odi baba mchungaji. Asante.
Mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari za usiku. Kwema hapa nyumbani.
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji.
Karibuni sana, karibuni, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Oh, binti wa Iraki. Karibuni sana.
Yeah.
Karibuni sana. Karibu sana kijana.
Asante sana.
Karibu sana.
Yeah, baba mchungaji, kama tulivyoongea kwenye simu, yeah, nimekuja kuandikisha tangazo la kwanza la ndoa ya ili niweze kufanya mambo mapema.
Sawa mwanangu. La ndoa.
Maana nategemea kuwa na ugeni kutoka Korea Kaskazini, tutakuwa nao hapa miezi miwili. Kwa hiyo nisipofanya hii hali ya na kule inabidi tuende na mke wetu, kwa hiyo inabidi niende na mke wangu.
Sawa mwanangu.
Yeah.
Sasa
Mchungaji, kwanza samahani. Tulishaambiwa kwenda kwenye nyumba za watumishi mikono mitupu ni dhambi.
ndio kabisa.
Kidogo ikubalike kidogo.
Jamani, nyinyi watoto, najua nyinyi washirika wangu mtakuja kuniua na raha nyinyi.
Yeah, sasa. Baba usijali, yale masuala madogo haya.
Jamani.
Masuala madogo madogo wala usiwe na shaka kabisa.
Sawa.
Yeah.
Sasa mwanangu, unataka tangazo lako tuliandike kwa lugha gani?
Naam.
Kiingereza, Kiswahili, Kinyamwezi?
Kwa sababu nafikiri kanisani mle sijaona msomi kama mimi, basi ni vizuri zaidi ukatumia Kiswahili tu.
Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi hapa, sijui ningeandika nini ungesema Kiingereza.
Hapana, usijali kabisa.
Basi mwanangu, haina shida. Nitawaandikia hapa, lakini samahani sana baba, simaanishi kuwasumbua.
Aya, hamna shida, hamna shida.
Hizi ni taratibu zetu tu za kikanisa.
Ndio, ndio.
Mtapaswa kwenda hospitali kwa ajili ya vipimo kidogo, hapa nitaandika.
Sahihi, sahihi.
Nisamehe sana baba.
Hamna shida baba mchungaji, usio na wasiwasi.
Haya mwanangu, basi naandika.
Yeah.
Basi mwanangu, mimi naona niko tayari, lakini ngoja nimpigie shemasi, mtaondoka naye yeye.
Hamna shida, msafiri yupo, hamna shida.
Haya, haina shida.
Hamna shida.
Haya
Yeah, yuko vizuri.
Naona kama hayuko vizuri.
Tulipokuwa tunakuja alikula mapera pale mtoni.
mama mchungaji, kijana tulia tu.
Anaalisha.
Mama mchungaji, unajua mama ni mama wa wasiwasi.
Hapana, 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 baba
Huyu mama ana wasiwasi.
Mama.
mchungaji, hapana. Yaani Roho Mtakatifu anaongea ndani, anaongea ndani, na mimi nimeomba.
Huyu mama kuna siku atakuja kunisingizia na mimi huyu.
Sawa,
Huyu ana uono hafifu. Alafu ngoja umenikumbusha. Kuna yule dada anafanya kazi kwenye kliniki ya macho, nitampigia simu kapimiwe miwani leo.
nasubiri majibu.
Hakuna.
Mungu hadanganyi.
Wenzako wanakula wanashiba mama. Ngoja nimpigie simu kwanza shemasi.
Yeah. Amekula tu mapera hapo njiani.
Mapela.
Unajua mapera anavuruga utumbo.
Anaweza kula mapela eh?
Kwa hiyo enda na alisha.
Halo.
Halo mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amina, shikamoo mchungaji.
Marhaba. Sasa kuna jambo hapa kanisani na kuomba mara moja haraka.
Sawa, nakuja.
Wale vijana wetu wale wa Iraki wale wanataka kuandikisha ndoa yao hapa, basi wasindikize kupima.
Sawa. Sawa.
Haya, wahi basi.
Aya, nakuja. Kokokoni.
Oh, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibu, marhaba.
Yesu asifiwe.
Sasa kijana huyu ni shemasi, mtaondoka naye alafu ataleta majibu.
Bila shida. Aha.
Basi kila la heri.
Basi baba mchungaji, mimi niwatakie kazi njema. Mungu awabariki.
Shemasi, uwe makini, uwe mwaminifu na usimamie kwa uaminifu.
Sawa, nitakuwa makini.
Usiwe na wasiwasi na mchungaji, gari ipo.
Yuko makini huyu mama wa wasiwasi huyu, hanenepi ya wasiwasi.
Asiwe na shida. Yuko na fundi hapa. Hey, mama, ya kutoka shemasi hapa. Sawa. Sawa. Vipi mbona sasa? Mama mama. Da da da. Tuko daktari. Okay. Daktari. Oh.
Karibu.
Asante sana sana.
Karibu, karibu.
Daktari, habari za hapa?
Salamu za kwako.
Njema, nimekuja na mwenzangu hapa, tuna shida.
Ah, mgonjwa.
Mgonjwa.
Pole.
Hebu pime tena.
Anaumwa dokta, anaumwa huyu anaumwa.
Anaumwa, atapona, atapona.
Mapera. Mapera.
Pole. Pole. Eva Mujoke.
Ya.
Hapa nimeona mmeandikiwa pima HIV na ujauzito. Nenda kaniletee choo ndogo.
Yaani daktari, kama unavyoona, yaani moyo wangu uko ICU.
Ai jamani. Jamani, matapika
Nitaoa lini sasa? Hebu mfanyie mambo.
Atapona, atapona, atapona.
Toa mke, mimi tajiri ujue, tajiri.
Kalete choo ndogo.
na maharage yote natapika.
Anachemka.
Hapa ni kawaida.
Ameanza lini kutapika?
Leo asubuhi
Umri wake?
miaka 22 mwenye
Naishi wapi? Eva, majibu yako tayari. Naomba basi mumpishe kidogo nitoe majibu.
na wewe toa watoto ni familia ya Mungu.
Hakuna shida.
Mimi ndio mume.
Mume wake. Sawa. Na
Hey, dokta.
Eva hana HIV ila
Dokta samahani kwanza. Dokta nipime na si pressure iko juu.
sasa unauguza mpaka una panic hivyo kaka.
Nipime kidogo. Jamani.
Aisee.
Ui.
Sijui nikupatie dawa gani? Hebu kaa kwanza, kaa kwanza.
Sawa.
Nitakupatia dawa ya pressure.
Sawa sawa. Na mimi basi sijui sielewi.
Pole. Ana ujauzito?
Ana ujauzito?
Daktari, ujauzito?
Ndio, una ujauzito.
Sina ujauzito.
Wow.
Una ujauzito.
Wa umri gani? Wa umri gani ujauzito?
Miezi 4.
Miezi 4.
Tumeambiwa hivi, yani utavuna ulichopanda. Tumefanya nini? Tumevuna bosi.
Sasa hapa Baba D.
Ndio. Baba D.
Nani?
Baba D.
Baba D.
Sawa.
Daktari, usifikiri kwamba analia kwamba hajafurahia.
Ndio.
Shida ni kwamba tumetangaza uchumba wiki 2 zilizopita kanisani na tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, na taratibu za kanisa letu hairuhusiwi na haitakiwi ya kwa kijana au binti kupeana mimba alafu akafunga ndoa, kwa tunakuwa tumekiuka maadili ya kikanisa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kama daktari, hebu nifanyie kama unaweza kuficha ficha hapo mazaga, mimi nioe mapema, mchungaji
Kwanza nataka nimpe dawa ya kuzuia kutapika.
ili siku hiyo asifanye fanye usumbufu.
Dawa ya kuzuia kutapika, alafu pia nitampatia mkanda. Huu mkanda hawezi kuwa kiumbe. Mimi ni daktari bingwa hapa mjini.
Mimi ni Baba D, ujue mtakachiwe
Daktari bingwa wa wanawake. Huu mkanda atabana ndani hilo tumbo.
ndani.
Atakuwa anabana kwa ndani, tumbo halitaonekana. Lakini pia ninampatia dawa ambayo inazuia kutapika. Ehe, na glucose ili apate nguvu.
Sawa sawa. Hey, mama nishike. Sasa daktari, hebu niandikie majibu kwamba yuko hana ukimwi, hana mimba, yuko vizuri.
Oh. Au tuitoe.
Mimi naitwa Baba D. Ukitoa nitaitwa baba nani? Si baba marehemu sasa. Tulie wewe.
Sasa mpelekeni pasta wenu. Huyu hana HIV lakini pia hana ujauzito.
Hana mimba, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sasa nakupa majibu lakini pesa sioni kijana.
Unajua mimi na furaha ya kuitwa baba ndiye mtarajiwa mpaka nasahau kama unadai shilingi ngapi?
180,000.
180,000. Hiyo ni hela. Sasa kuhesabia hii kwa kule ni $1. Hii thamani ya Tanzania milioni 1.
Sawa.
$2, milioni 2, $3, milioni 3.
Sawa. Kijana uko vizuri.
Sasa hebu chukua $1 kwanza, milioni 1 ya matibabu.
Sawa, asante sana.
Alafu chukua na hii ya ugali.
Ya mafuta. Sawa.
Chukua na hii utakunywa maji.
Ndio. Aisee.
Chukua na hii.
Nitakuja kwenye ndoa yako.
Hii mama ongeze vifaa vya kupimia, usije kipofu.
Nitakuja. Alafu tunamfanyia manuva, yani mimba haitaonekana.
Na hii chukua na hii. Hiyo nafikiri kama na mtoto huko pampers zimeishota mnunulia.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Haina shida.
Mimi nashukuru, uwe na kazi njema daktari.
Kila la heri. Haya, kila la heri.
Majibu yetu ndio haya.
Sawa sawa.
Maimani, shika hiyo.
Yes. Ndio, hapo sasa kazi imeisha.
Sasa karibu daktari kwenye harusi yangu ni tarehe 1 mwezi wa 7, kanisa liko mjini, karibu na shule ya Furaha pale.
Nitakuja. Nitakuja kijana. Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Kwanza shemasi, pole sana.
Sasa labda kama itatokea nanili hayo maji yachanganye na glucose. Kama anaweza kazidiwa hapo njiani.
Maji yana dawa au ni ya dukani ya kawaida?
Changanyia haraka sana. Haya ni ya dukani, ni ya dukani.
Ni ya dukani. Wewe nikikuwa chitanua penyewe. Hamna shida, hamna shida, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Sawa. Haina shida. Haya kijana.
Shemasi mtumishi wa Bwana. Kwanza pole, tumekuweka sana nje. Nafikiri majibu tayari ambayo ulitumwa na mchungaji. Sasa tunakupa mama yapeleke. Ila sio kuwaisha na gari kidogo. Sawa, haina shida. Bosi wangu atanipiga. Bosi, tunaenda eti.
Yeah, baby, nafikiri twende motel.
Konkonkodi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Shemasi.
Shukuru mchungaji.
Karibu, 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 karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru mchungaji. Mchungaji, nimeleta majibu ya vijana wetu walioenda kupima.
Aha, fundi eh? Basi hamna shida, asante.
Sawa mchungaji, mimi naenda.
Haya, haina shida, haina shida. Wow, wako vizuri. Naona hapa wako vizuri. Mama wa wasiwasi wewe, mbona wasiwasi?
Hapana. Yaani hapana mchungaji. Yaani Roho Mtakatifu bado anaongea ndani. Aidha daktari au shemasi. Hapa kuna walakini.
Wewe unauona potofu. Bora hata ungekuwa na fikra potofu. Unaona daktari hapa kathibitisha wako vizuri. Unataka nini tena?
Mchungaji usimtetee, au kwa sababu amekujengea nyumba kule Mbezi Beach ya ghorofa, au kwa sababu amekununulia gari ya kifahari. Hapana, yaani mimi nina wasiwasi kati ya daktari au shemasi, au wote wawili watakuwa wamehusika.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya leo kipekee nipende kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kufika kanisani siku ya leo.
Jamani, jamani.
Binafsi namshukuru Mungu kumsaidia mke wangu, familia yetu tumeongezeka.
Miezi mitatu.
Mlianza kuniona peke yangu, nikaja kuwa na mke wangu, sasa hivi niko na mwanangu ni wa kiume anaitwa David. Yeah.
Haiwezekani.
Labda mchungaji kama nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani.
Hakika.
Kanisa haiwezekani. Ni muda mfupi sana. Bwana asifiwe.
Miezi mitatu.
Hii ni aibu kwa kanisa. Bwana asifiwe. Hawa vijana wametuaibisha.
Watengwe.
Kweli hawa vijana watengwe.
Mchungaji, umesahau michango yangu.
Hawa vijana haijalishi.
Nimejenga kanisa, bati hizi nimeweka mimi, tiles nimenunua.
Haijalishi. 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 Haijalishi.
Mchungaji,
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa.
Amina jamani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kanisa, huu ni mfano halisi, sio tu kwa sababu ni igizo, kwa sababu ya muda wetu umekwenda, ratiba inatuonyesha kwamba tunatakiwa mhubiri anakaribia kusimama. Igizo hili ni kama fundisho kwetu sisi vijana kwamba unapoacha kufuata misingi ya kibibilia, tumeona namna ambavyo ni hasara kuwa na mahusiano ya karibu. Tuliona ule uchumba wa kwanza jinsi ambavyo walikuwa waaminifu mbele za Mungu na walikuwa wanajiheshimu na walikuwa na hofu ya Mungu, na namna ambavyo walitembea katika uchumba wao, hatimaye wakafunga ndoa. Lakini tumeona ule uchumba wa pili jinsi namna ambavyo fedha ilitumika sana kwa jinsi ya kumshawishi yule binti, na mpaka hatimaye hata daktari akashawishika, mpaka mchungaji akashawishika, kwa sababu yule kijana alikuwa anaonyesha ufahari wa fedha alionayo. Lakini hatimaye pia yale mahusiano yao ya karibu yalisababisha kwamba waweze kuingia katika hali ambayo sio nzuri, mwanamke au binti akapata ujauzito. Na hii imekuwa ikileta shida sana ndani ya kanisa, kuona kwamba vijana wanashindwa kustahimili kusubiri mpaka wakati wa kufunga ndoa. Na hatimaye tumemwona binti katika hali ya ujauzito anakwenda kudai tangazo la harusi, lakini tayari ni mjamzito. Na baada ya muda alijifungua na wakarudi kanisani kushukuru Mungu. Na sisi kama kanisa tuombe Mungu atusaidie juu ya vijana wetu. Tumekuwa na semina hapa wiki nzima, lakini vijana wachache, mimi nimehudhuria siku mbili, vijana wachache sana waliohudhuria mafundisho. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anasema, mimi Mungu nikufundishaye ili upate faida. Iko faida katika mafunzo, iko faida katika neno la Mungu. Vijana Yerusalemu tunahudhuria wachache hata katika vipindi. Huu ni mfano tu wa baadhi ya sisi kama vijana, lakini hebu imagine FPCT nzima, imagine vijana wote. Sasa hivi changamoto ni kubwa, vijana wengi wanashindwa kuishi maisha ya uaminifu. Hivyo igizo letu lilikuwa linatoa kama kusindikiza mahubiri ya mwalimu ambaye ni Mchungaji Sengati kuhusu na jinsi ambavyo vijana tumepoteza nafasi kubwa sana ya sisi kama vijana kuishi maisha ya utakatifu. Bwana atusaidie na tabia hizi tuziache. Bwana Yesu